Wa kike Ruby upoje?
Kwanza tumuulize hivi, kuna kauli ambayo ameiongea. Amesema kwamba kuna wasanii, jiulize kwa nini wasanii hatuongezeke. Kweli tukiangalia katika industry ya wasanii, wanamuziki ni wachache
Ni kweli.
Jiulize kwa nini?
tena wanahesabika. Labda sisi utuambie ni kwa nini ili na wenyewe waje. Maana nishamsikia kuna msanii mmoja alilalamika kitu. Lakini yeye akusema mimi sitaki kuongea kwa sababu na imani anahitaji aende. Sijui umeelewa, lakini kwa sababu wewe huna uoga na uko katika kutetea kitu chako, wewe unahisi kwa nini wasanii waongezeke wa kike? Na wapo tunawaona na wanaimba.
Lakini pia sio kutu kwenye kutetea kitu changu. Huenda kuna siku either nipo au sitokuwepo, lakini huenda kuna siku nikawa kama sauti ya wasanii wenzangu wa kike. Kwa sababu mimi najua changamoto ninayopitia na wao wanapitia.
Pole, usilie.
Ushaelewa? Huenda nikawa msaada au, lakini ni lazima wao pia wenyewe, yani sisi kwa sisi kwanza tuungane. Mimi nawapenda sana wasanii wenzangu wa kike sana, na najua uchungu ambao tunapitia. Mimi tu nina kipaji, kuna wengine ni vipaji vya kutengeneza, lakini angalia wanavyohangaika na kupambana. Sasa katika kupambana kwao nadhani kuna vingapi wanavyovipitia ndani. Hawasemi kwa sababu wanakuwa na ule uoga. Lakini leo wewe hujasema, kesho kutwa anakuja kufanyiwa mtoto wako. Inakuwaje? Unakumbuka kwamba ningejua ningesema au ningesimama au ningesimama na fulani, tungeshikana, tungepaza sauti, hiki kitu kingeonekana kwa ukubwa na kingetafutiwa mbadala. Lakini mimi napenda tu kusema kwamba wasanii wa kike tuwe na umoja. Umoja wa tuwe hata na makundi yale ya kukaa vikao vya wasanii wa kike. Jamani, changamoto zetu ni hizi na hizi na hizi na hizi na hizi na hizi na hizi, tunazipeleka wapi? Tunazipeleka sehemu fulani.
Tunakumbuka yule msanii wa marehemu sasa hivi marehemu Haitham yule pia alikujaga hapa.
Naye alilalamika
Alilalamika hivi hivi kwamba mimi siendi. Ni mwanamuziki mzuri tu. Alisema mimi siendi na siendi kwa sababu nina msimamo. Ningekuwa ninakubali kufanya vile ambavyo wanavyovitaka, basi mimi ningekuwepo niko mbali sana. Alivisema hapa hapo hapo. Mwenyezi Mungu amrehemu hapo huko aliko.
Mimi naomba kuuliza swali. Wewe angalia waliosimama katika wasanii wa kike. Walisimamaje? Ngoja niweke nani mic pembeni.
Ndio.
Ila Ruby
Kaka una mke.
Mke
Una mke unaye.
Omba jingine.
Sema lakini Dida anachokiongea kina fact, wengine waoga kwa sababu mtu anawaza kesho yake. Umeshanifahamu vizuri. Ruby.